Hii ni K-News habari.
Mambo yamezidi kuwa mambo mengi sana, huku kila mmoja akiendelea kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa unakumbuka kuhusiana kile ambacho amekuwa kikizungumza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, eh? Sasa nikusomee moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Askofu Gwajima. Amesema mnajua vyema kwamba Chadema wanasema hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reforms wanaoizungumzia wao. Wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi CCM tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda, lakini kushinda uchaguzi sio jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka kwa sababu haka ka ukomavu ka uchaguzi ndio jambo kubwa sana. Kuileta nchi maendeleo iliyomeguka kutokana na makovu na majeraha ya uchaguzi ni kazi ngumu sana. Sisi kama CCM tunaweza kuamua kwamba tuendelee, tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki, pengine hawakutambui, halafu wanaanza kupinga tangu siku unapoapishwa mpaka utakapotoka madarakani. Maendeleo utayaletaje wewe? Utapata matatizo na jumuiya ya kimataifa na ndani na nje, utapata matatizo, utashindwa kwenda kwa kasi ya maendeleo yetu kama tulivyotakiwa, na itakuwa sio vizuri. Mimi nashauri kwamba CCM ina wanachama zaidi ya milioni 13. Hatuhitaji kugombana, tuamue kuwaruhusu hawa Chadema kuwapa reforms chache ambazo zinaweza kufanyika kwa sasa, tuwape mambo mengi ambayo yanahitajika, haikuchukui muda, tuwape, tuingie nao kwenye uchaguzi, kwani wewe hufahamu kwamba CCM ina wanachama zaidi ya milioni 10 na ambao wapo tayari. Kwani tuingie kwenye uchaguzi alafu tuyafanyie kwenye uchaguzi humo humo? Ni sawa sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huku inatakiwa iwe Yanga, alafu Yanga haipo, tunacheza kwenye halafu tunaliona goli na sio mechi tena. Nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, CCM awepo mtu wa kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reforms. Najua shughuli za bunge zimesitishwa, lakini uhai wa bunge bado upo mpaka mwezi wa 8. Zitafutwe wiki 2 au 3, zitengenezwe reforms wanazohitaji, hata kama sio zote, lakini ziwe chache zinazowafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zifanyike, waingie tuwapige kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kwake Gwajima kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea.
Hii ni K-News habari.